Niseme machache kuweza kutoa kama wosia kwa bibi harusi mtarajiwa, kwa sababu anaenda kufunga pingu za maisha. Na ndoa kama tunavyofahamu ni mkataba wa hiari baina ya mwanamke na mwanaume ambao wamekusudia kuweza kuishi pamoja. Na ndoa ambayo inaelekea kufungwa ni ndoa ya Kikristo ambayo mkataba wake ni wa kudumu mpaka mahali ambapo Mungu anaweza akampenda zaidi mmoja wao. Mimi binafsi kama mlivyotambulishwa, nina mke wangu na nina kipindi kirefu kidogo katika ndoa. Kwa hiyo nafahamu kidogo mambo ya ndoa. Kwa hiyo namwasa binti Elizabeth kwamba anapokwenda kule basi aweze kuzingatia yafuatayo. Jambo la kwanza ni upendo. Nyumba hujengwa na upendo. Na hata unapoangalia katika maandiko matakatifu, upendo umezungukwa na mambo mengi sana, kwa sababu upendo huvumilia, upendo huleta ustahimilivu, upendo hutumaini, upendo huamini yote. Kwa hiyo upendo ndio kitu kikubwa kabisa katika ndoa. Panapopungua upendo, basi mambo mengine yote yanaweza yakapungua na ndoa ikawa ina shida. Kwa hiyo Elizabeth, unapokuwa katika ndoa yako, jitahidi sana kuweka upendo katika nyumba yako. Na mahali ambapo utaona upendo umepungua, basi jitahidi kulichaji wa upendo ili urudi katika levo yake ambayo itawezesha ndoa kuweza kudumu. Lakini vile vile katika ndoa kuna suala la mawasiliano. Unapaswa uwe na mawasiliano na mume wako. Usikasirike bila kufahamu tatizo ni nini. Unaweza ukawa unafikiria, lakini kumbe mawazo yako si sahihi. Wasiliana na mume wako. Inawezekana amechelewa sana kurudi usiku, na wewe pengine ukamnyima chakula, ukakataa kumfungulia, haujui nini limempata kule. Lakini msikilize, mruhusu aingie, mwambie karibu mume wangu, tatizo lilikuwa nini? Inawezekana umekasirika kwa kuwa hakupokea simu, ukaona hata simu alinizimia, lakini utakapomuuliza anaweza akakwambia, mke wangu, kuna ajali ilitokea. Katika ajali ile simu yangu ikapotea, nikawa niko hospitali, nimejitambua muda mfupi kabla sijaja hapa. Lakini nilipopata fahamu, basi nimejikuta simu yangu imepotea na kila kitu nilichokuwa nacho kimepotea. Basi Wasamaria wema ndo waliniokota wakanipeleka hospitali, na sasa nimepata nafuu, nimerudi. Sasa fikiria maneno kama hayo anakuambia mume wako, lakini wewe ulikuwa na mawazo tofauti kabisa, ukiamini kwamba pengine mahali alikoenda si salama. Kwa hiyo fanya mawasiliano. Mawasiliano hayo yataondoa picha mbaya ambayo ulikuwa nayo kichwani na yatakujengea uhalisia wa jambo ambalo limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi, lakini kiongozi amesema niseme machache, na Sengiyumba tumezungumza naye nyumbani, amezungumza.